Uko salama?
Niko mzima, salama sana.
Umeamka? Sasa hivi nafahamishwa kwamba wabunge mnaogopa sana hata kwenda msalani.
Kwa sababu cheche ni nyingi, hata ukijisikia kwenda msalani, unaogopa utaambiwa umeenda kula mlungula.
Naam. But it is funny mheshimiwa, jinsi mambo yalivyo na nyinyi wabunge sasa hivi.
Hapana, hii nafikiria labda wajua ukienda bungeni kunao wale ambao umeshinda.
Naam. Mhm.
Wale ambao umeshinda wamebaki nje, sasa lazima wakupige vita.
Mhm.
Kwa vyovyote vile, wanaungana pamoja, wanasema yoyote yale ambao wanataka kusema, ukweli, uongo, lakini hiyo ndio hali ya maisha, bora maisha.
Mhm. Sasa hivi mheshimiwa, debate ambayo inaendelea ni 2/3 gender rule. Wewe msimamo wako ni upi kuhusiana na swala hili? Haijapitishwa katika, iko kwenye katiba lakini bado haijapitishwa bungeni. Msimamo wako ni upi kwanza kuhusiana na hili swala la 2/3 gender rule?
Kwanza, vile umesema ukweli iko kwa katiba.
Mhm.
Katiba tulipitisha mwaka wa 2010, tukasema wacha iende.
Na 10.
Hata ingawa tulikubaliana kulikuwa na asilimia 20 ambayo haikuwa nzuri. Labda moja wao ni hiyo mambo ya gender rule, 2/3 gender rule.
Mhm. Naam.
Kwa wakati huu bado tunajadilia jambo hilo katika bunge.
Naam.
Kama mimi mbunge haswa wa eneo la Funyula, ninao msimamo wangu.
Ambao ni upi?
Msimamo wangu ni kuwa weli ni vyema tuhakikishe kuwa tumetimiza matakwa ya katiba, lakini ile muundo ambao wamepanga kupata hizi top up position ndio tunazo tete nyingi sisi wabunge wengi tunapinga hiyo.
Mhm. Ndio mnapinga hiyo nini? Kivipi kwa mfano?
Kwa mfano, wanasema tukishamaliza kupiga kura kama hatujafikisha the gender rule,
Naam.
vyama ambavyo viko na bunge katika bunge ndio watateua wao top up rule.
Naam.
Na sasa sisi shida ambayo tuko nayo, tunajua vile mambo ya nomination imekuwa donda sugu sana katika hii nchi.
Naam. Mhm.
Hatukisikiza jana wengi wetu tunasema hatujaona zile competencies ama skills ambazo zimewekwa katika hiyo mswada ambayo itawezesha the most deserving, wale wa Kenya ambao wanafaa kupata hizi positions wapate hizo positions.
Naam. Pengine kama wabunge kuna masuala fulani ambayo mnaweza kufanya kama kuhamasisha wananchi wa Kenya, kwa sababu swala la wanawake kutokuwa katika uongozi ni swala ambalo limeanza katika tamaduni zetu, kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kiume wamewekwa katika akili yao kwamba anayestahili kuongoza ni mwanaume, na nadhani kwamba tukianza uhamasisho kwa wananchi kule chini mashinani, hata kuwa na haja ya kuwa na swala kama hili la 2/3 gender rule, kwamba wananchi watakuwa wanachagua wanawake kwa wanaume kulingana na sera zao, mheshimiwa.
Ni ukweli kumekuwa na tatizo katika hii nchi, lakini tukubali kuwa tumefanya, we have made strides.
Naam. Mhm.
Tumeenda mbali.
Naam.
Kwa wakati huu, ukienda shule, ukienda universities, ukienda colleges, namba ya wasichana na namba ya wavulana inaenda sambamba.
Mhm.
Ukienda kila pahali, si ajabu upate hata kwa pahali pa kazi, wanawake na wanaume wanaenda kutoshana.
Mhm.
Na pia wajua kumekuwa na affirmative action ambao program imeendelea kwa miaka mingi sana.
Naam.
Hata saa hizi ukisikia kunazo tetezi, the boy child anaumia kwa sababu focus yote imeishia kwa msichana, kwa mtoto msichana.
Naam. Mhm.
Haswa kusema tu kweli, wanawake kutochaguliwa kwenda bunge si haswa tatizo la jamii ama ni tatizo la nchi haswa. Ni shida ambazo kwa sababu vile huwa tunafanya campaign za kwenda bunge ni kazi ngumu.
Naam.
Mambo ya pesa, mambo ya propaganda, mambo ya violence, mambo ya nomination. Many times kusema tu kweli labda ina disadvantage wanawake. Lakini sisi kama kwa mfano sisi watu wa Funyula constituency na Busia County kwa ujumla, tumechagua wamama mara nyingi.
Naam. Mhm. Naam.
Mama wa kwanza tulichagua alikuwa Professor Julio Jambo, ndiye alikuwa mbunge wangu hapo awali.
Mhm. Naam.
Tukaenda tukachagua Christine Mango, tukaenda tukachagua yule mbunge alikuwa Mary Emase.
Naam.
Kwa wakati huu kunao wanawake wengi sana katika County Assembly ya Busia ambao wameshinda kura, Wakashinda wanaume kadha wa kadha.
Naam. Naam.
Ile kitu ambacho labda kwa maoni yangu ambao serikali ingefanya, women activists, civil society na nyinyi watu wa media, ni kubuild capacity ya wakina mama.
Naam. Naam.
Wakubali ukienda siasa kuwa tayari kutusiwa. Usije ukatusiwa ukasema basi taenda huko siku ingine. Hiyo ndio hali ya maisha. Kuwa tayari
Kwa hivyo unasema kwamba ni kazi ngumu sana wakati wa kampeni hadi mtu kushinda kiti.
Yes. Yes, si kazi rahisi.
Lakini wamama wengi ni ngangari, wanajiweza. Speaking of Martha Karua, Charity Kaluki Ngilu, ni wamama ambao wanajiweza na wako ngangari.
Ya, hata ukiangalia saa hizi bunge, kwa mfano ukienda kwa kaunti ya Murang'a, sijui wana wabunge wanane na karibu watano ni wanawake.
Naam.
Sasa hatuelewi shida wanawake iko wapi. Kazi ni kujitokezea, watoke nje, wakuje wang'ang'ane na wanaume.
Wow.
Wajua hii mambo ya kuendelea kupewa vitu kwa bure, they will not develop. Hii investment yote affirmative action is going to go down the drain as a waste.
Haitasaidia kitu.
Haitasaidia chochote, kwa sababu baada ya miaka 20 tena tutasema hatujafikisha hiyo namba, tena tutaenda kwa bunge tuambie tena tuendelee hiyo system ya nomination.
Sasa wewe mwenyewe mheshimiwa, Naam. Mtafute mbinu fulani. Sasa kwa mfano hayo maoni yako, je, ndio baadhi ya maoni ya wabunge wa kiume pale ndani ya bunge, ndio maana hampitishi huu mswada mheshimiwa ama?
Hapana, si maoni ya wanaume peke yake, ni maoni ambayo labda iko kwa wabunge wengi ambao wanaona ndio ni vizuri, ni vema kuleta wanawake wengi sana, wamama katika bunge, lakini ile njia ambayo tunatumia ambayo iko kwa hiyo mswada ndio tatizo kubwa sana kwa wabunge wengi.
Naam. Wewe mheshimiwa Wilberforce unaunga mkono bunge kufanya more expenditure, kutumia pesa nyingi zaidi. Na sasa hivi tukiangalia nchi yetu iko na deni kubwa sana, karibia trilioni 5 kule kuendelea mbele mheshimiwa. Japo sasa hivi wabunge nyinyi mnasema kwamba mnataka 5 star treatment wakati wa vyakula, mnataka gari lingine jipya ambalo ni ambalo mmepewa, mnataka nyumba nyingine mbali na mortgage, mnataka insurance pia nyingine mpya ambayo inaweza kuangalia bibi wa pili pia mheshimiwa. Hii pesa itatoka wapi?
Jambo la kwanza nataka wananchi wajue kwa bunge sio mojawapo yale sectors cha economy ambazo zinachukua pesa nyingi. Budget ya bunge ni karibu 1.5% ya entire national budget. Sasa huwezi bunge peke yake, na tukiongea bunge, naongea bunge tukiwa National Assembly na Senate.
Hiyo unaongelea bunge peke yake. Okay. Naam.
Basi sijaweka county assemblies kama vitu kama hizo, lakini sisi kama bunge, National Assembly na Senate, budget yetu ni about 1.5% ya entire national budget.
Naam.
Kwa sababu sasa hii cheche ambazo watu sijui story nyingi, sijui bunge ndio inachukua pesa nyingi, vile nimesema ni vile tu kunao watu they have mainstreamed the idea kwa wananchi, lakini kusema tu kweli, hiyo pesa ambayo bunge inatumia ni pesa kidogo sana kulingana na ile ambayo inaenda kwa executive.
Mheshimiwa, unaunga mkono kupewa cover kwa mabibi wenu wa pili?
Ndugu yangu, wacha nikuulize swali. I mean, hili ni swali ambalo tuulizane sisi kama Wakenya.
Uliza. Uliza mheshimiwa.
Mimi nikiwa ni Muislamu, dini yangu inaruhusu kuoa bibi wanne.
Wanne. Naam.
Ukienda kwa matrimony, hii sheria mpya imepita kwa kuhusiana na marriage, imekubali polygamy.
Naam.
Sisi kama mila zetu, wewe Waluhya, Wajaluo, sisi mila zinakubali tuwe bibi ya zaidi ya mmoja.
Naam.
Sasa nataka kuna huwa swala ambalo wananchi wajiulize na tujibu, kama sheria inanikubali niwe na zaidi na mke mmoja, kwa nini sasa ikifika kwa wakati wa kuwatumikia kama mimi mfanyakazi unaanza kuniambia nichague huyu niwache huyu? Nani mbaya, nani mzuri?
Naam.
Ile kitu ambayo tunasema, wewe sema mimi kama mfanyakazi wako, sababu sisi ni wafanyakazi wa umma na wananchi, nimekutengea pesa fulani ya medical cover. Wewe mwenyewe amua kama unaweza gawana na watu wako ama unaweza kaa peke yako ujimudu wewe peke yako.
Sasa hivi mheshimiwa, nyinyi mna cover ya pesa ngapi labda roughly?
Siwezi sema kwa nafikiria outpatient around 300,000, 300,000 kwa kila mwaka. Outpatient nafikiria ni about 100 million.
I mean 10 million, inpatient 10 million, outpatient ni karibu 300,000.
Inpatient, inpatient. Naam. Naam. Milioni 10 haitoshi mabibi wote, mheshimiwa.
Inatosha, sisi hatuna shida, tunasema tu we tukubali.
So katika ile ipo iongezewe wake wengine, sio kwamba pesa iongezwe.
Yes, wetu so hatujaomba pesa zaidi, tunasema tukubaliwe kuweka wale watu wote ambao ni watu wetu. Nikiwa na bibi watatu, wanne, wa 10, hizo ni shida zangu. Kama Mwenyezi Mungu amenibariki nimepata watoto zaidi ya 10, una sababu gani kunipangia vile nataka niishi na watoto wangu? We nipatie changu, mimi mwenyewe nitapanga vile nitaishi na wao.
Jinsi utafanya.
Yes.
Katika medical cover kidogo inaweza kuwa inaeleweka. Gari la pili la nini ambalo unataka bure? Nyumba ya pili ambayo unataka bure ya nini? Maanake ukiamua hiyo sheria ya Kiislamu unasema ni kwamba unakubaliwa kuoa zaidi ya mke mmoja hadi wanne kama unaweza kuwafanya nini? Kuwaangalia kikamilifu.
Yes.
So you cannot marry at the expense kwamba sasa ili sasa serikali garamike tena ije kuangalia wewe mheshimiwa. So nyumba ya pili, gari la pili bure, why?
Ndugu yangu, jiulize, hata assistant chief, hata chief mtaani zetu wanapewa pikipiki ya GK. Hata mfanyakazi wa serikali wa kawaida anapewa gari ya GK.
Naam.
PSS, CSS, hata CEC wa County Assembly wanapewa gari ya GK.
Naam. Hamna shida kufikia hapo mheshimiwa.
Sisi hata sisi kwenyewe kwa katika bunge, women rep wanapewa gari ya GK under NGAAF.
Naam.
Sasa kwa nini tuwe na ubaguzi ikifika kwa single constituency MPs? Yaani sisi ni wafanyakazi kama serikali kama wengine, tumechaguliwa na watu, au watu ambao wananchi, au watu wanapewa vitu zaidi kuliko sisi.
Kurepresent wananchi.
Wao hakuna mtu yote amewachagua, hakuna yeyote ameenda akafanya campaign. Yeye si aamke kila asubuhi kusikiza matatizo ya wananchi na kwenda bunge kutatua hizo matatizo. Ile kitu tunafanya, tunasema there should be no discrimination ikikuja kwa state employees ama state officers wa the same rank.
So hilo gari la pili litasaidia vipi katika maendeleo katika constituency yako, ama yule mwananchi aliyekuchagua atafaidika vipi na hilo gari lako la pili? Maana ni lako, si la mwananchi wa mahali umechaguliwa.
Ndugu yangu, acha nikwambie, tunapewa mkopo wa kununua gari.
Naam. Naam.
Nayo ni mkopo, unalipa kutoka kwa mshahara wako kila siku. Unatumia hilo gari kufanya kazi ya serikali, kazi ya umma.
Naam.
Gari ikiisha baada ya miaka 5 haiko, imeisha completely. Wewe ukitoka hapo unaenda bure.
Naam.
Cabinet secretary akipewa gari ya serikali, amepewa mkopo kununua gari lake binafsi. Analiweka kando, anatumia gari ya serikali, miaka yake ikiisha, anaenda na gari lake likiwa mpya, likiwa mzuri, anaelekea na maisha yake.
Mheshimiwa, una argue very interestingly, mheshimiwa.
Ndio maana unaona ndugu yangu, tembelea mbunge yote ambaye ameanguka kura katika hii nchi yetu ya Kenya. Wengi wao hata hawana gari, kwa sababu hilo gari baada ya miaka 5 ukiongeza kampeni ambao unaenda labda hujafaulu, liko write off completely. Unaona wabunge wengi ambao wametoka serikali, wameacha kazi, labda walishindwa ama wameretire. Si ajabu wao.
So mheshimiwa, huwa mnaingia katika hivi viti kuserve wananchi ama kufaidi?
Ndugu yangu, ukiserve mwananchi, yes,
Because you're the servant of the people. You're not there to make money and to kutengeza mali, mheshimiwa.
we are not making money. We are simply saying, niache vile ulinipata.
Hukupatwa na gari, gari umelipata ukiwa kazini.
Nilipata na gari, nilipata gari, nilitumia ka kampeni kaisha. Sasa nikikuja ukaniambia ndio nionekane niweze kufanya kazi ya wananchi. Kwa mfano, tuna eneo zingine za hapa Kenya, gari isipokuwa four wheel drive haiwezi fika.
Naam.
Labda mimi nilipokuwa nafanya kazi yangu ya kawaida, sikutaka gari ya four wheel drive.
Naam.
Nilikuwa nataka labda nilikuwa na my Toyota ama my BM ama my whatever ingenifaa. Lakini sasa kwa sababu sasa nimepewa kazi ya kufanya kazi ya wananchi, nipewe vile naweza fanya hiyo kazi ya wananchi.